Na mtazamaji, na tukirejelea makala yetu ya Viunzi vya Maadili, tunaangazia katika kaunti ya hii leo, tunaangazia tena katika kaunti ya Nyamira na baadhi ya masuala ambayo aliyouliza mkaguzi mkuu wa fedha za serikali kuhusu matumizi ya fedha. Mwanahabari mwenzangu Fred Muturi anaarifu kutoka Nyamira.
Gavana wa Nyamira John Nyagarama alipochukua hatamu za kuongoza kaunti alieleza mpangilio wake wa kuboresha muundo msingi, sekta ya afya na pia kuongeza ajira miongoni mwa vijana. Ila sasa ofisi ya Bwana Ouko imekosoa taratibu za zabuni na kandarasi.
Unaangalia hata serikali haijaweka hata mikakati ya kukusanya hata pesa ya kaunti kama Kisii. Hii ndio kaunti ambayo tumeshangaa sana.
Ripoti ya mkaguzi mkuu wa fedha za serikali imeibua maswali jinsi kampuni moja iliyopewa kibali cha kutoa simu za rununu 45 aina za Samsung Galaxy, lakini simu 17 zilipokelewa huku simu 28 hazijulikani ziliko. Ripoti hiyo pia iliulizia jinsi taarifa zilizoko katika risiti za bajeti hazionyeshi ripoti kamili kuhusu milioni 28,422,506 ambazo inaonekana hazikutumika jinsi ipasavyo.
The queries which were raised have been now adequately responded to. We'll be able to go to Senate, we do our defense and be able to clarify most of the queries which were raised. And I think we also will be cleared by the Senate.
Na katika kaunti hiyo ununuzi wa mashine maalum ikiwemo ile ya kupiga picha ya ramani ya kaunti ziligharimu kaunti ya Nyamira shilingi milioni 54,149,924, lakini mkaguzi mkuu wa fedha za serikali ametia dosari katika ununuzi huo akisema hamna risiti zinazothibitisha ununuzi huo.
So we could not be able to purchase the machines. But I think the Auditor General, when they looked at the documents, they must have seen the process going on. But eventually we didn't pay, so we didn't purchase that equipment.
Kwa hivyo tunaomba serikali ile ripoti ya internal auditor, wale watu wafuatiliwe, wakamatwe na pesa yetu ifanywe nini, irudishwe.
Huyu mzee anaendelea mzuri, maana yake mabarabara ametengeneza, pale ilikuwa iko mbaya mbaya, ameweka molomo. Sasa kazi gani tunataka tena atufanyie kuliko mabarabara na vitu vingine ila amefanya?
Pia kulikuwa na maswali kuhusu kujengwa kwa geti kuu la hospitali ya Nyamira ambapo ripoti ya Ouko inaonyesha kuwa shilingi milioni 7,680,831 zilitumika kwa ujenzi huo.
This gate was supposed to, the entrance was supposed to have been accompanied by construction of a perimeter wall around the hospital. But unfortunately, by the time the county government came in in 2013, the Nyamira County Hospital did not have a title deed of its own. And since then, we embarked on a process of processing the title deed. And right now we have the physical development plan approved. And very soon we'll have the title issued. And therefore we can embark on construction of a perimeter fence around the hospital.
Nalo bunge la kaunti ya Nyamira, ripoti hiyo inaonyesha liliwalipa wahudumu wa wodi shilingi milioni 7,571,200 kinyume na sheria wakiwa wangali kwenye mapumziko, ilhali hakukuwa na vikao vyovyote vya bunge wakati wa kupokea pesa hizo.
So the distinction is between the committee sittings and the plenary sittings. And I think that's where the auditor made a mistake, and we have since corrected by giving registers, by giving reports which were formulated by these committees, and by explaining ourselves.
Kulingana na wahusika, wanasema kuwa hawakupewa muda wa kutosha ili kupatiana ripoti kamili kuhusu maswali ya mkaguzi mkuu wa fedha za serikali. Fred Muturi, KTN News, Nyamira.
Na mtazamaji, basi moja kwa moja tunakuja kwenye mahojiano yetu ya mwisho siku hii ya leo kwenye Mbiu ya KTN, na kama nilivyokuelezea mtazamaji ni kwamba kuna uamuzi ambao ulitolewa jana katika mkutano wa baraza la mawaziri, Rais Uhuru Kenyatta akitoa amri kwa Wizara ya Ardhi kutotoa hati miliki zozote kwa wamiliki wa ardhi. Kumbuka tunavyozungumza hivi sasa kuna baadhi ya hati miliki muda wake umeisha, kumaanisha kwamba watakuja kutaka tena hati miliki hizo ziongezewe muda. Lakini haya yote yametokamana na makosa ambayo yanayoendelea katika upande wa ardhi, makosa ambayo mara nyingi yanaletwa na watu ambao huwa wanajifanya wao ndio wenye kuuza ardhi.
Na kupelekea matatizo mengi kwa Wakenya kumiliki ardhi hizo. Hivi sasa naungana naye hapa studio Hamilton Parsean, bila shaka nimepata jina lako vyema kabisa.
Karibu.
Asante sana kwa kuweza kufika. Ulikuwa mwenyekiti katika bodi ile ya ardhi ya Kajiado. Hivi sasa tunaelewa bodi zenyewe hazifanyi kazi kutokamana na kesi inayoendelea. Karibu sana katika studio zetu.
Ni kweli kabisa.
Maoni yako ni yapi wakati rais baada ya kukutana hapo jana na baraza la mawaziri kuhusiana na swala hili la ardhi? Najua Kajiado ni mojawapo ya maeneo ambayo yameathirika zaidi na tatizo hili la ardhi.
Nashukuru sana kuwa kwa studio na ningependa kumpongeza rais na cabinet wake kwa kuweza kusimamisha mambo ya renewing of leases.
Ndio.
Nafikiri wamefanya jambo la ajabu, lakini hastahili kusimamia hapo, anastahili pia kuangalia wale wafanyikazi wako Ardhi House, kwa sababu hakuna njia renewal of leases inaweza fanywa na cartels kama hawana wale watu wanatumia ambao wako kwa ofisi Ardhi House, ndani ya Ardhi House.
Ndio. Wanasaidiana na serikali. Ndio, ndio.
Na kama umekuwa ukisoma gazeti, kuna wale katika Ardhi House ambao wamekuwa wakilalamika kwamba kuna wale watu wamekaa zaidi ya miaka 3 bila kufanyiwa transfer, na wengine hata wamekaa miaka 15 na zaidi.
Aha. Ndio.
Hao ni watu wanastahili kupewa transfers. Na nikisema hivyo, nashukuru government kwa sababu wamefanya transfers Kajiado County. Wale watu walikuwa kwa registry, wale wamekaa wameshafanya hivyo. Lakini pia tumeanza kusikia stories kwamba kuna wale tena wanataka kurudi. Kwa hivyo hata wakifanya mambo ya transfers za Ardhi House, ni lazima kwamba wakifanyiwa transfer wasipewe nafasi ya kurudi.
Ndio. Aha. Vyema kabisa mtazamaji, pia tunawasiliana na mwenyekiti ama msimamizi mkuu katika shirika moja linajulikana kama Kenya Lands Alliance, na amekuwa katika mstari wa mbele kuhakikisha kwamba haki za ardhi zina mfaidi Mkenya, Kenya hii yote. Lumumba Odenda, bila shaka unatupata vyema kabisa kutoka katika sehemu ya Bungoma kule.
Nawapata. Nawapata.
Vyema kabisa Lumumba, moja kwa moja uamuzi wa rais umetolewa huu kuhusiana na zile leases za ardhi zisitolewe kwa sasa, zisichapishwe, kusichapishwe hati miliki za ardhi.
Ndugu,
Uamuzi ambao ulitolewa jana baada ya mkutano wa baraza la mawaziri, maoni yako ni yapi? Je, ni uamuzi ambao utasaidia taifa kwa sasa?
Maoni yangu ni ya kwamba lile limefanyika jana ni kama kujaribu kuzima moto ile umeakishwa kuona huo moto utakushida wingi. Tuanze kujua ya kwamba ardhi ya umma ni ardhi ile inakodishwa kwa watu kwa muda unajulikana, na wakati huo muda unajulikana, hiyo ardhi inastahili kurudi kwa umma, ndio umma waamue kwenda mbele, hiyo ardhi itatumika kivipi. So kwa hivyo serikali ndio ilikuwa inasimamia hayo mambo. Jambo la kwanza tungetaka kusikia ni ya kwamba ni hatua gani, mbali na kusimamisha, ni hatua gani imechukuliwa kudhibiti wale walikuwa wanafanya hayo mambo kiholela, wamechukulia hatua gani?
Ndio. Aha. Aha.
Lingine tujue ya kwamba ni serikali peke yake ndio iko na uwezo wa kutumia mabavu, lakini kuna pia matapele, wale mafia, wale gangsters na wale milisha wanaweza kukodishwa, wale huwa wanatumika kwa mambo ya unyakuzi wa ardhi. Kwa hivyo jambo la muhimu ni ya kwamba baada ya miaka karibu 100 ya wale walikodisha ardhi, haiwezi kuwa kamwe ya kwamba ardhi zirudishiwe hawa bila kuchunguza ni wangapi katika Kenya walikuwa na ngoja hiyo ardhi. Kile kimefanyika ni ya kwamba watu wamengoja ugavi wa ardhi haujafanyika na wamechukulia mamlaka mikononi mwao. Kwa hivyo ile linafanyika ni ile tunaweza kusema ni siasa duni ya ugavi wa ardhi. Ndio mambo tu tunajilipisha. Sheria iliundwa, lakini hiyo sheria haikuangazia kiasi na kiwango tulikuwa tumesikia ya kwamba kunayo watu wanangoja ardhi ya umma ndio ardhi pekee, mbali na ardhi ya jamii na ile mtu binafsi inaweza ikasambazwa kwa wale walikuwa wanangojea hizo miaka zote.
Hivi unataka kutuambia kwamba kusimamishwa huku labda kuna njama fiche ambayo inaendelea?
Ni njama fiche kwa kiasi ya kusema hiyo ni siasa inatumika pale ya kwamba hakuna hatua imechukuliwa. Nani walikuwa wanapatiana hizo hati miliki za uongo? Na nani alikuwa anakagua ardhi gani zimekuja? Kwa ajili kulikuwa na mwito kutia kwa tume ya ardhi ya kwamba wale wako na ardhi za kukodisha kupita miaka 99 wajiasilishe. Tangu ya leo tunaambiwa ni 20 peke yake wamejitolesha, na ardhi ziko nje na miaka zaidi ya milinia ni ardhi kubwa.
Lingine lijulikane ya kwamba hakuna mtu anaweza kuwa anamiliki ardhi kutoka mwaka wa 1902 bado yuko hai. Wengi wamekufa. Sasa tunaposema tunaongezea muda, nani huyo tunaongezea muda? Hilo jambo lazima liulizwe. Wakenya walikuwa milioni karibu 2 wakati hizo ardhi zilikuwa zachukuliwa. Saa hizi tuko karibu milioni 40. Itakuwaje familia zile za watu milioni 2 ndio zinaendelea kumiliki ardhi na tunde watu wako wengi? Tumeshuhudia kiasi ya kwamba kule Taita watu wamevamia ardhi wakisema ni wakati wagawie ardhi. Kule Mombasani watu wamevamia ardhi wanasema wao hawatatoka kwa ajili wamekalia hizo ardhi, hawaone mwenyewe hata moja. Ardhi hizo wengi wenyewe wamekufa, wengine ni wakongwe kiasi hawawezi hata kujitetea. Lingine tujue ni ya kwamba wengine wanamiliki ardhi lakini wako Ulaya, hawana haja isipokuwa ni kutekeleza soko huria kwa mambo ya ardhi. Na hata ukizungumza hiyo mambo ya Kajiado, Kajiado ile inaendelea ni upotovu tupu.
Naam.
Hakuna ile unaweza kusema Kajiado wanakodisha ardhi, ni ule ni utapeli unaendelea kule Kajiado.
Asante sana Lumumba Odenda, ukiwa ni kiongozi pale katika shirika la Kenya Lands Alliance ambalo lina makao yake katika kaunti ya Nakuru. Kumalizia Parseina, labda kuhusiana na swala hili, ametaja mfano mzuri kwamba Kajiado kuna tatizo kuu. Hivi sasa hilo tatizo limefikia wapi? Hizi cartels au makundi ya watu ambao wanakuja wanauza ardhi, na pia tunafahamu kwamba kuna baadhi ya zile ardhi ambazo mara nyingi katika kaunti ya Kajiado ni ardhi za jamii, lakini wasimamizi pia wanakuwa wao ndio wenye kuuza ardhi hizi.
Kabla sijazungumzia mambo ya Kajiado, ningependa kusema kwamba nakubaliana na vile Lumumba anasema kwa mambo ya leasing.
Ndio.
Kile rais amefanya ni kizuri kwa sababu Chinese wanasema a journey of a thousand miles begin with one step.
Ndio.
Kwa hivyo amefanya kazi nzuri. Lakini ukisikia tone yake kile anasema ni cha ukweli, kwa sababu ukiona vile jana walipitisha, walisema kwamba zile leases ambazo hazitakuwa renewed zitaenda, hizo mashamba zitaenda kwa government, lakini
Aha. Kumaanisha kwamba zitapeanwa kwa wananchi baadaye.
haimaanishi zitaenda kwa, ukisikia tu kwa government, hiyo ndio loophole ambayo inaweza kwenda kwa macartels ama watu wengine ambao ni wakubwa kwa serikali, kwa sababu hizo mashamba zinajulikana ni za community gani na gani, ama ilikuwa inaenda tu, inajulikana kabisa.
Ndio. Aha. Lakini tayari vile vile waziri, naam.
Kwa hivyo mambo ya kusema itaenda kwa government kwanza ni hapo ndio tunaona kuna question mark.
Aha.
Kwa hivyo waangalie kabisa.
Tuzungumzie mwisho kabisa kumalizia dakika moja tu katika swala la tatizo ambalo lilikuwepo pale katika kaunti ya Kajiado, na wewe ulikuwa ni mmoja wa wasimamizi. Hivi sasa limefikia wapi katika umiliki wa ardhi na hizi cartels mmepambana nazo vipi hasa?
Macartels tumepambana na nakwambia ni vile tu Kajiado hawajawahi pata platform watu kuleta zile shida ambazo wanapitia katika Kajiado.
Ndio.
Kabla ofisi ya board ifutilia mbali Kajiado, tulikuwa na cases ambayo ilikuwa zaidi ya 700 ambazo hatukuwa tumefikia kusikiza.
Ndio. Aha.
Kwa hivyo ni pahali ambapo ukienda karibu kila siku tulikuwa tunapokea cases ambazo ni 8 to 10 every day. Na watu wameumia mpaka saizi watu tu wakishinda kunipigia simu. Na nakwambia kuna hizo cartels. Ukiangalia hizo cartels zinaanzia wale land brokers ambao ni local people.
Aha.
Alafu utaona kwamba kuna watu katika provincial administration.
Aha.
Alafu utakuja kuona kwamba hiyo cartel iko na line mpaka Ardhi House to the headquarters. Saa zingine mpaka hata Rift Valley kule Nakuru.
Aha.
Kwa hivyo ni cartel ambayo iko very very strong. Lakini what has been lacking ni political will ya kufight hizi cartels. Ni rahisi sana kutupilia mbali, lakini napenda kumpongeza governor wa Kajiado, maana amefanya juu na chini kulingana na uwezo wake kuhakikisha kwamba watu wanapewa services na kwamba ubaya wa hii mambo ya macartels at least umewekwa aside, lakini bado inahitaji contribution ya national government.
Kutupilia mbali. Aha. Na pia asante sana kuweza kufika siku ya leo ambapo umesisitiza kwamba ndiyo serikali imefanya jambo zuri, kinachostahili sasa ni kuonekana hatua zitakazochukuliwa zaidi kuhakikisha kwamba haya makundi ya wahuni ambao wanauza shamba kiholela, mashamba ambayo si yao, wanakuwa ni wenye kukabiliwa. Asante sana Hamilton Parseina, bila shaka.
Yes.
Majina ya Kimasai magumu sana kwa kuweza kufika siku hii ya leo.
Asante sana.
Alikuwa mwenyekiti wakati mmoja katika bodi ile ya ardhi ambayo huwa iko pale katika kaunti ya Kajiado, lakini kama nilivyokuelezea hapo awali ni kwamba bodi hizo, mtazamaji, ni zimesimamishwa kwa sasa kutokamana na kesi ambayo inaendelea. Tungependa kuingilia huko. Hata hivyo, asante sana kutazama taarifa za Mbiu ya KTN. Mtazamaji, nitarudi kwenye muda usiokuwa mrefu tu kukuarifu na yanayojiri hapa KTN. Endelea kuwa nasi.